Wa Sokabet Africa, basi nikukaribishe katika recap ya mechi mbalimbali ambazo zimepigwa wiki hii. Nikukumbushe kwamba bwana, hii wiki ilikuwa ni vibe sana, ilikuwa ni mechi nyingi nyingi, na nikukumbushe mechi zilikuwa za marudiano, zipo ambazo zilipigwa, lakini pia kuna baadhi ya mechi ambazo zilikuwa very sensitive. Nazungumzia hapa kuna mechi ya Inter Milan dhidi ya Barcelona, kulikuwa na mechi ya marudiano ya PSG dhidi ya Arsenal, lakini pia kule nikiangukia Europa kulikuwa na mechi ya Manchester United dhidi ya Atletico Bilbao. Kwa hiyo hapa niko na wadau ambao tunakwenda kudiscuss, tunakwenda kujadili kiundani zaidi kuhusiana na hizi mechi, lakini kubwa kuliko tukifocus, je, fainali ya hizi mechi inakuwaje ama fainali ya hizi timu ambazo zimeweza kufuzu inakuwaje? Niko na wanangu hapa, niko na Marcus, niko na Daktari.
Karibu.
Karibuni sana. Ese, nikianza na Marcus, bila shaka game ya Inter Milan dhidi ya Barcelona kwa upande wako ilikuwa vipi?
Ah, hii game mi naona kama ilikuwa ni fainali, yani tuseme.
Ilikuwa fainali.
Kwangu mimi naona kama ilikuwa ni fainali. Sina uhakika kama fainali ya PSG na Inter itakuwa thrilling kama hii mechi ya Barcelona na Inter Milan ya marudiano. Magoli mengi tumeona first leg na second leg yote imetoa magoli mengi sana. Inter tu peke yake anapata magoli kama 7, basi anapata magoli 6. Kwa hiyo unaweza ukaona intensity ilikuwaje. Nobody ambaye alitegemea labda Inter angecheza vile. So, kwa kila mtu alikuwa ameenda na matokeo yake kutokana na Barca anavyocheza, lakini Inter ametu surprise na mimi naona ni tough opponent. Mimi naona ule anastahili kuwa champion.
Anastahili.
Kwa namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anaenda kuzicheza zile game na opponents wake, mimi naona anastahili, ni very tough yani very tough. Kwa hiyo ili kuweza kumoutscore labda Inter Milan kwa namna ambavyo anacheza yeye, sawa, mbinu zinaweza zikakuokoa, lakini toughness ndio kila kitu.
Toughness.
Okay, amekwambia mbinu zinaweza kukuokoa lakini toughness. Kwa haraka haraka huyo amezungumzia kuhusiana na Inter dhidi ya Barcelona, right? Kwako Arsenal dhidi ya PSG. Kumbuka Arsenal alipigwa kwake lakini pia akaweza kurejea huku mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwako vipi ilikuwaje?
Arsenal nilishangaa, watu watasema labda sipendi au kitu gani, kwa sababu mara nyingi naiongelea Arsenal kidogo. So Arsenal nilishangaa, ni surprise kwa nini dakika 15 20 za mwanzo hawakufunga goli, kwa sababu kila kitu walikuwa wanafanya sahihi, kila kitu walikuwa wanafanya sahihi, lakini kwa namna moja au nyingine, isivyo bahati wakawa wamefungwa, kwa sababu ule muda wangeutumia vizuri, kwa sababu hata kocha wao mwenyewe kipindi anahojiwa alisema kwamba dakika 20 za mwanzo, dakika 15 tutakuwa tayari tuwe tumeshafunga magoli ya kutosha, na Arsenal walidominate sana katika zile dakika za mwanzo, lakini polepole PSG wakaanza kukaa sawa sawa.
Nilikuwa wanapelekea
Baada ya kukaa sawa na tukaona matokeo jinsi ambavyo yalikuwa. PSG waliona katikati Arsenal washakuwa solid vya kutosha, wakaanza kutumia wings, wametumia wings mara nyingi sana. Sawa, wamejitahidi zile 1v1 wamejitahidi sana, lakini Saka simuoni Arsenal kwa miaka mingi sana pale.
Unamuona
Sio kwa ubaya. Hata akumbushia tu hata Thierry Henry pia naye alikuwa kipenzi cha wana Arsenal vile vile, lakini kwa bahati mbaya kuna ukame fulani hivi ambao ulimsababisha Thierry Henry aondoke zake aelekea alipoelekea. Hivyo naona vile vile kwa Saka pia safari yake na kuendelea na Arsenal ni maamuzi yao. Yani ushindi wao wa vikombe ndio atakapombakisha yule mtoto. Ana uwezo mkubwa sana na anafanya vizuri sana. Declan Rice naye pia hana muda mrefu pale Arsenal. Arsenal ni wajiangalie tu, la sivyo wataishia kuwa timu ya kukuza vipaji tena badala ya kuwa machampioni.
Hawana kismart, Arsenal hawana kismart.
Yes. Nadhani kwa sababu hata kocha pia alisema nadhani inahitaji zaidi ya motisha au zaidi ya kitu gani ili mradi kuwa champion, kwa sababu kocha wao mwenyewe alikuwa anashangaa kilichotokea, open goals wanakosa kuna namna moja au nyingine, kuna nyingine Donnarumma amecheza vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema isivyo bahati, wenyewe wanasema Arsenal hajafanikiwa, lakini nadhani kwa msimu ujao Arsenal watafanya vizuri na wataweza kuimprove ile kauli ya Evra, wataivunja ile kidogo, kwa sababu Evra anasema Arsenal kuiangalia ni sawa sana kuangalia episode za Netflix, kwamba kila siku unasubiria season itatoka tu, ndio.
Rahawati kwamba
Bana, kwa niaba ya mtu ambaye alikuwa hajatazama game, kwa mtu ambaye alikuwa hajui matokeo, nikwambie tu kwamba game ya Inter Milan marudiano dhidi ya Barcelona, Inter Milan aliweza kufuzu 4-3 na ikamfanya kafuzu. Lakini pia game ya PSG dhidi ya Arsenal, bana, Arsenal aliweza kupondwa kikali kabisa goli 2-1. Kwa hiyo hivi inawafanya finali wanakwenda kukutana Inter Milan dhidi ya PSG. Hii itakuwa ni finali aina gani?
Ya, mimi kama nilivyosema, PSG ni timu nzuri, timu nzuri, yani inacheza vizuri na uzuri, yani mimi namsifia yule pale kocha wao Luis Enrique, yule ndo mastermind. Wale wachezaji ni tuseme average wale wachezaji ambao wanacheza pale PSG unaweza ukawapata hata kwa upande wa Arsenal au timu yoyote, lakini jinsi ambavyo wewe utaenda kuwa utilize wale hizo asset ambazo unazoea zile rasilimali kukupa matokeo, ndio kinachotokea kwa pale kwa PSG. Kwa hiyo game ya Inter na PSG finali, mimi naona ni game ambayo itakuwa ina intensity kubwa sana, yani kwamba Paris wana energy, ukiangalia pia wenyewe wanatumia sana wale fullbacks wao kupandisha mashambulizi pia kina Nuno Mendes na Achraf Hakimi, lakini pia sio pia kuangalia Inter Milan jinsi wanavyocheza na viungo watano, pia wenyewe wanatumia energy kubwa sana kwenye kucheza. Kwa hiyo hapo kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Inter ili kuweza kumoutscore inabidi uwe tough. Kwa hiyo toughness mimi naona itaamua. Sasa Lucho atakuja na mbinu, lakini Simone Inzaghi sijui anafanyaga nini wale wachezaji wake wa Inter Milan. Kwa kitakachotokea pale, mimi kwa upande wangu mimi nitasema mapema kabisa, mimi naondoka na Inter Milan kwenye finali. Ila namheshimu PSG, mechi itakuwa nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Marcus anaondoka na Inter Milan. Daktari, unaondoka na nani?
Mimi nitasimama katikati kwa hii kwa sababu kwa PSG naiona kabisa anavyocheza na zile fullback zake ziko vizuri. Mimi ninachotaka kuona nione zile battle la wale ma fullback na huku wengine ni ma wing back wale, nataka nione Huku wengine tuna Hakimi na Mendes yule.
Dumfries na Dimarco.
Nataka nione sasa balaa lao litakuwaje, kwa sababu wale nina uhakika kabisa wale wataamua game kwa katikati hapa.
Achana na katikati, mimi nataka kuwape watu wa kubashiri, watu ambao wanaiona fainali. Nataka kujua, je, fainali hili kombe UEFA, kumbuka hivyo inaangukia wapi?
Sasa kwa
Twende kazi.
ila bado karata yangu naitupa pale pale kwa wanetu wa Italia, na naamini nguvu yao ya kudefend pamoja na kushambulia kwa kushtukiza wanaweza wakawa surprise. Ukimwangalia kama Marquinhos, beki wa katikati yule, sawa, wa PSG sawa, lakini kidogo kuna maswali fulani hivi anaweza akaulizwa afu akashindwa kujibu. Kwa hiyo naona kabisa Inter nawaona wakipiga zile kaunta zao zile, sioni wa kuwazuia kabisa.
Inter Milan. Bana, hao ni wachambuzi ama ni maoni ya wadau ambao wamezungumza na wao wawili wamekubaliana kwamba at least wanamuona Inter Milan akinyanyua kwapa kwenye UEFA Champions League. Sasa umbali kabisa huko haraka haraka, hebu tumalizie, kuna game ya Europa ilipigwa jana kama ilipigwa ya kuna game ya Manchester United na Atletico Bilbao, na Manchester United kwa sasa hivi ameonekana kuwa mzuri sana. Ukiangalia hii influence kama mechi tatu nne tano hivi ameonekana akibamiza sana. Siri ni nini?
Kama unakumbuka mwisho alikwambia Manchester United amechanga karata yake. Ashaona bwana mimi ligi huku ngoja ni invest huko kwenye Europe. Game ya ligi alipoteza.
Yeah, sure.
Ndio hivyo alifungwa. Magoli mengi tu. Magoli funga kama nne tatu hivi, ndio hivyo. Lakini huku anakuja anamfunga surprisingly Athletic Club Bilbao.
Nne.
Anafunga goli 4, sio hivyo. Sasa jinsi ilivyo iko hivi. Man U anacheza vizuri sana kwenye hizi mechi za Europa. Vizuri sana. Hii inanikumbusha ilikuwa ni season fulani, ilikuwa ni msimu ulikuwa finali ilichezwa kati ya Arsenal na Chelsea, ilikuwa inachezwa Baku. Arsenal naye alitoa timu ya Spain, ilikuwa ni Valencia kwa aggregate ya goli 7 kama alivyofanya Man U, magoli 7.
Kama alifanya Man U.
Alafu huku Chelsea alipita nchecheme nchecheme kwa Frankfurt. Alitoana kwa matuta kama sijakosea. Kwenye finali ya Baku anaenda kushinda Chelsea goli 4. Yani Arsenal alikuwa anaonekana ni opponent mzuri sana kabla ya finali. Ana alikuwa anacheza vizuri sana mechi zake, alikuwa anazi execute vizuri sana mechi zake, lakini kwenye finali ikatokea tofauti. Ila Man U na yeye anafanya hivyo hivyo, anatishia kwanzia alivyoanza kumtoa Olympique Lyon mpaka sasa hivi anakuja kumtoa Athletic Club. Aggregate ni kubwa sana, 7-1 sio kitu kidogo. On the other side tuna Spurs pale ambaye naye pia amefuzu kwenda finali, naye ana aggregate ya 5-1. Mechi yao ambao watacheza itakuwa ni mechi ya kisasa kwa upande wa Man U kwa sababu wamekutana kwenye hii season wamekutana kama mara tatu hivi. Spurs ameshinda game ya kwanza ya ligi ilikuwa 3-0, ya pili wakakutana EFL ile ambayo ni Carabao, Spurs akashinda tena 4-3. Alafu game ya mwisho Spurs akashinda 1-0 ilikuwa ya ligi. Kwa hiyo Spurs ana collective ya magoli kama 8 hivi.
Kutoka kwa Man United.
Kwa Man U, Man U akiwa amepata magoli 3.
Kwa hiyo Man U hatokubali kuendeleza ule unyonge.
Kwa ni kisasi. Nichinje ni kuchinje.
Ni mechi ya kisasi. Kwa hiyo mimi naona atakayeweza kucheza vizuri hiyo game ndo ambaye atakuwa anashinda. Yaani siwezi kusema exactly nani ataweza kushinda kati ya Spurs au Man U. Hiyo game itakuwa ni tough sana. Afu wote Waingereza wanajuana.
Sasa tukirudi kwa sababu kwa uhalisia lazima wanetu wapate chochote kitu, right?
Sahihi.
Tukirudi kwa watu wetu wa kubashiri, wewe kama mdau wa mpira unamshauri nini mtu kwenye ile game ambayo anatamani kuweza kuibetia lakini haelewi kwamba anaweka option gani?
Kwa game ipi sasa hii?
Man U dhidi ya Yes.
Hii finali na Spurs.
Yeah.
Finali itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana kwa sababu sioni kama kutakuwa na magoli mengi sana. Hapana, kwa sababu polepole Manchester anamsoma Tottenham jinsi alivyo na jinsi ambavyo anafanya kazi. Ndio maana hata hii namba ya magoli kidogo polepole inapungua. Hata last time utofauti wa magoli ilikuwa ni 1-0, ile iliyopita tena ilikuwa 4-3, which means utofauti wake ni 1-0, lakini ile ya nyuma zaidi ilikuwa ni 3-0. Kwa wamepunguza kutoka ile gap ya magoli matatu mpaka kwenye moja. Kwa hiyo Amorim na uhakika atakuwa anafanya homework yake vya kutosha, lakini pia Spurs anatamani kombe ili kuondoa ile, kuna hali fulani ya upweke na ukavu wa makombe kwa Spurs. Kwa Spurs anaitaka ile kombe ili kuonyesha dunia kwamba yeye mwenyewe anaweza na yuko vizuri. Manchester United anaitaka ile kombe ili kuzidi kuboost morali ya wachezaji wake ili waweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia ili kombe kwa namna moja au nyingine ni advantage kwa Manchester United kwa sababu pia ukiwa umeshinda ni rahisi sana kuattract wachezaji wapya, hata wachezaji wa ligi nyingine kwamba mna mafanikio gani ya msimu uliopita. Yes, tumemaliza huku chini mtaa wa 10 na ngapi, lakini tuna kikombe sawa, na UEFA tunaenda kucheza.
Ili kuna
Kwa hiyo ile ni tiketi mbili kwa mara moja, moja kukuweka vizuri sokoni, lakini mbili tiketi ya kwenda kucheza UEFA, mashindano ambayo kila mchezaji pia anatamani kuwa part of au kuyacheza.
Okay.
Ndio.
Sasa imana hayo ni mawazo ya wadau wa mpira ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na game ambazo zimepita za wiki iliyopita, lakini kubwa kuliko tumefocus na finali. Kumbuka tu UEFA Champions League wanaenda kukutana ni Inter Milan dhidi ya PSG. Remember that kama umesahau. Lakini pia huku Europa wanaenda kukutana Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur. Game ya moto, wiki itakuwa ni nzuri sana. Eba, mimi nimewauliza lakini naona kama mnarukaruka, huyu anaingilia kushoto, anaingilia kulia. Mimi nataka kufahamu matokeo ya fainali Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur ni kiali na daktari.
Mimi siwezi nikaacha vijana wangu wa nyumbani na wanaojua wananijua kwamba mimi ni Manchester damdam, na namuona Manchester kabisa akianza kushinda goli mbili za mapema kabisa zitaingia mapema kabisa, goli mbili zinaingia.
Kabisa mwalimu. Nimsanue mdau wa kubeti kwamba ukija Sokabet huku goli mbili ama timu yako uliyobashiria ikaongoza goli mbili za mapema kabisa, kuna kitu kinaitwa L payout, yani unapata ushindi, haijalishi hata timu yako ikapoteza au ikashinda mwishoni, lakini imetangulia goli mbili tu, Sokabet wanakulipa.
Sawa sawa sana. Pia sio hivyo tu, sio kwamba atashinda goli mbili za mapema na atashinda mechi nzima na atanyanyua kombe.
Manchester United nimekumaka.
Manchester United GGMU.
Marcus,
Mimi nitamkumbusha, ana uhakika sana, ana uhakika sana ndugu yangu hapa. Kuna battle ilitokeaga ile ilikuwa gani ya nanili wale, ilikuwa gani Chelsea na Man City, Guardiola na Thomas Tuchel. Kulikuwa kuna mwendelezo wa vipigo alikuwa anapataga hapa dakika za mwisho huyu Pep Guardiola. Kule kwenye finali pia akaenda akapigwa vile vile. Kwa ile battle ya Spurs ya Postecoglou na kocha wenu Rube inaweza kaendelea vile vile.
mimi nataka go, sirukeruke, mimi narudi pale.
Okay, kwangu mimi mechi hapo nitaibetia Bet Builder. Nitaiwekea Bet Builder, nitaipatia kwanza hiyo mechi iwe na GG kwamba both teams zifungane, zile timu zote zifungane. Lakini pia magoli nitaweka over 1.5. Lakini pia nitampatia kinyonge kabisa, kinyonge.
Hiyo hapo ni kwa sababu unataka pesa.
Hata nitampa Man U ashinde pia mazima hiyo mechi.
Ehe, twende.
Kutoka katika uvungu wa moyo wako
Kinyonge nitaipa Man U ishinde.
Nyuma. Sawa bana, Marcus umesikia utabiri wake, lakini pia kwa daktari umesikia utabiri wake. Je, ukiniuliza mimi kama mimi utabiri wangu uko vipi? Mimi nakwambia naondoka na GG. Ni mbali option moja tena nitosha, both team to score, mimi nimemaliza. Kuna yote mwenye pingamizi?
Ah, wewe hutaki miewe.
Hiyo Sokabet wake odds zake tu, odds zake mbili tatu na eka zangu kitita kikubwa, mwisho siku naamka popote pale.
ukiwa Ibiza.
Bwana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Monica Mangera, nilikuwa na wadau wa mpira Marcus pamoja na daktari. Asante sana na nikutakie wakati mwema. Bye.
Sokabet, amua ushindi wako.